Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, and this is the third episode ya Arise and Shine, na najua utabarikiwa. Na kabla tuingie kwenye ujumbe, ningependa kuomba. Baba, nasema ni asante kwa uaminifu wako. Tunapoenda kujifunza neno lako, naomba Roho wako Mtakatifu akaniongoze kunena kulingana na mapenzi yako, na huyu ananisikiliza akapate kuelewa, ukamfungue macho ya kiroho akapate kuona, ukamfungue masikio ya kiroho akapate kusikia na kuelewa, ili akawe huru. Katika jina la Yesu Kristo naomba yote nikiwa nimeamini. Amen. Mungu akubariki sana wewe unayenisikiliza. Hii ni episode ya 3 ya Arise and Shine, na najua unazidi kusaidika na kupata ufunuo wapendwa, kwa sababu Mungu wetu anataka, tayari ameshatuandalia ushindi, anataka tuingie ndani ya ushindi, hatungojei ushindi. Ndio maana kila mara Mungu anaponena na sisi ananena na kama na washindi, haneni na watu ambao wanaenda kushinda. Ndio maana anasema tell the just, waambie wateule, it is well with them, it is well. Hasemi it will be well, anasema it is well. Kwa hivyo uelewe ndugu yangu, wakati uko ndani ya Yesu it is well, lakini unapokuwa nje ya Yesu hapo ndio inakuwa ni struggles. Hasa hapa tunapojifunza kuhusu Arise and Shine, nataka tujifunze kuhusu mtu mmoja ambaye pia alipokea siri, alikuwa na changamoto kwa maisha yake. Kila mara napokuonyesha hii message ya Arise and Shine na kuletea watu ambao walikuwa na changamoto kwa maisha yao tofauti tofauti, ili uone jinsi ambavyo zilitatuka, ili ujifunze kumtegemea Mungu, ili ujifunze kumtii Mungu, ili ujue kumuomba Mungu, ili ujue kungoja Mungu atende kwa wakati wake na kwa njia yake, sababu wengi wamewategemea wanadamu. Nakumbuka nilikusomea kitabu cha Jeremiah 17 vile ambavyo inasema amelaaniwa mtu yule ambaye anamtegemea mwanadamu. Nikakwambia huyo mtu ni tayari amelaaniwa, sio atalaaniwa. Neno linasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Tunaposoma kwenye kitabu cha Jeremiah, nataka tuone tofauti ya watu hawa wawili, ambaye mtu ambaye amelaaniwa kwa sababu ya kuwategemea wanadamu na mtu ambaye amebarikiwa. Mungu alikuwa anatufundisha kwenye Jeremiah 17 hapo, anatufundisha yoyote ambaye anamtegemea mwanadamu amelaaniwa. Hata mambo mazuri yakija kwa maisha yake hawezi kuyaona kwa sababu ni kama kipofu. Kwa sababu mategemeo yake ameyaweka kwa mwanadamu, ni kama amepigwa upofu. Hata mambo mazuri yakifanyika hawezi kuyaona. Ndio pale inasema Jeremiah 17:6 inasema maana atakuwa kama fukara nyikani. Fukara tayari ni maskini, hana kitu, alafu ukiingia nyikani hamna chochote. Sasa uone huu maskini wa aina mbili wapendwa, hataona yatakapotokea mema. Sio eti mema hayapo, lakini hayaoni kwa sababu yeye anamtegemea mwanadamu. Unapotegemea wanadamu kwa maisha, hautamuona Mungu. Inasema bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Ukisikia nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu, ni kama vile maji ya chumvi ambayo hakuna mtu anapendaga maji ya chumvi. Watu wanapenda maji fresh. Sasa ndio hivyo, wakati ambapo unamtegemea mwanadamu, hali yako inakuwa kama hivyo, hamna taste, ama kama ile taste ipo ni mbaya. Maji ya chumvi umewahi kuyanywa? Mstari wa 7 imesema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Hebu angalia huyu mtu jinsi ambavyo anakuwa. Mstari wa 8, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache na mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Angalia, wakati ambapo unamtegemea Bwana, hata wakati matatizo yanakuja, wewe unakuwa umesimama. Sio eti matatizo hayatakuja, yatakuja, lakini unaona unakuwa kama ni mti. Wakati unamtegemea Bwana, unakuwa kama ni mti uliopandwa kando ya maji. Huu mti unazidi kuzaa matunda. Huu mti hautegemei mvua, kwa sababu kuna mto tayari una maji. Hivyo ndio mtu ambaye anamtegemea Mungu, wapendwa. Jifunze kumtegemea Mungu. Jifunze kumtegemea Mungu. When God is calling, anaita wewe, haiti pasta wako. Unaweza kuwa ulisikia mchungaji ndio akihubiri. Kile ambacho alihubiri ni neno la Mungu. Wewe unataka ufuate neno la Mungu, kwa sababu tuko nyakati hatari. Kuna manabii wa uongo watakupotosha, watakudanganya. Kuna kisa kile ninapofundisha kwenye somo la Prophets and Prophecies.
Prophecies, nimefundisha kuhusu nabii mmoja ambaye alimdanganya nabii mwenzake. Kuna visa vingi kama hivyo, na ninapoenda kufundisha season 2 ya Prophet and Prophets and Prophecies nitakuelewesha zaidi wapendwa. Kwa hivyo usimtegemee mwanadamu. Ukisoma the book of Hebrew chapter 1 verse 1 inasema Mungu za enzi zile kwa njia nyingi alinena na mababu zetu kupitia manabii, lakini siku hizi ananena na sisi kupitia Yesu Kristo. Kwa hivyo ukitaka utabiri wowote, mfuate Yesu. Ukitaka kuishi maisha ya mafanikio, maisha ya kuinuliwa, maisha yasiyo na hofu, mwamini Yesu. Yesu ndio kila kitu wapendwa. Ndio maana leo nimekuletea jumbe ili za watu tofauti tofauti uweze kuona jinsi ambavyo walipitia changamoto kama vile unavyopitia, na wali arise, walisimama. Wapendwa, Biblia inasema mwenye haki wa Mungu huanguka mara saba, lakini anaamka tena, sababu kuna matumaini. Kuna matumaini ndugu yangu, kuna matumaini. Nimekuja nikwambia kuna matumaini. Hebu twende kwenye kitabu cha Wafalme, Second Kings chapter 5, tutasoma kuanzia verse 1. Inasema, basi Naaman jemedari wa jeshi la mfalme wa Washamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Sasa angalia, huyu ni mtu mkubwa. Unaweza kuwa una pesa, unaweza kuwa una utajiri, unaweza kuwa una cheo, lakini wapendwa, angalia, pamoja na huyu mtu alikuwa na hivi vyeo na hizi hali zote na amepokea ushindi, lakini kulikuwa na jambo linamhangaisha. Wapendwa, kwa maisha haya, kila saa tunapokuwa katika maisha haya, tunaweza kuwa tuko na majina makubwa, tuko na pesa, tunaweza kuwa tuko na vitu vyote hata vile tunahitaji, lakini kuna kuwaga na hiyo lakini. Hiyo hali inaitwa lakini. Hiyo ndio hali waga inakuwa imetumwa imalize mtu. Hiyo ndio ile hali inakuwaga imetumwa imalize maisha yako, ikuweke chini. Wapendwa, kila mara unaenda kuinuka unakumbuka, niko hivi na hivi na hivi, unaanguka. Kila mtu kuna kuwaga na hali ambayo inaitwa lakini, na hiyo hali ambayo inaitwa lakini isipoondolewa, wapendwa, hiyo lakini itakufanya kazi yako hautafurahia, itafanya jamii yako hautafurahia, itafanya usifurahie hata afya yako. Hiyo inaitwa lakini. Na sasa hapa tunaona hii hali ambayo inaitwa lakini ilikuwa kwa mtu mkubwa ambaye hata Bwana Mungu alikuwa amempa ushindi. Biblia inasema lakini alikuwa na ukoma. Leo lakini yako ni gani? Tumesoma kuhusu Bethsaida, yule mtu ambaye alikaa pale kwenye episode hizo zingine, ambaye alikaa pale for 38 years. Yule mtu alikuwa pale, lakini asingeweza kupata msaada wake kwa sababu hakuna mtu yote alikuwa pale wa kumrusha ndani ya maji. Yule mama ambaye alikuwa na mali, yule mama lakini alikuwa na ishu ya damu. Ishu ya damu ilifanya atengwe na watu. Ishu ya damu ilifanya apoteze mali zake. Hiyo ndio ilikuwa lakini yake. Sasa hata Naamani alikuwa na lakini. Ndio una pesa lakini, ndio una jamii lakini, ndio una watoto lakini, ndio una kazi lakini. Lakini yako ni gani siku ya leo mpendwa? Hiyo lakini inakuwaga ni njia shetani anataka kuitumia kukuleta chini. Na hiyo lakini ili hiyo lakini itatuke, suluhisho ya hiyo lakini inakuwaga ni moja peke yake, ni Mungu wapendwa. Angalia huyu jemedari alikuwa ana command, alikuwa ana cheo wapendwa, hakuna kitu wanadamu wangemzuia. Alikuwa na mamlaka, alikuwa na pesa, lakini ilikuwa inamwaibisha, lakini ilikuwa inamdisappoint. Angalia, Biblia inasema alikuwa anaheshimiwa kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari. Angalia, ni mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Angalia mstari wa 9. Basi sasa tunapoongea kuhusu ukoma, ukoma ni ugonjwa ambao ulikuwa ukimshika mtu. Ukiendelea endelea hivyo, sehemu zako zinaanza kukatika, mikono inakatika, kila kitu kinakatika.
Sasa hapa kulikuwa tayari na signs, kwa sababu kijakazi wake alipokuwa anamwoshea nguo, alipokuwa anaosha nguo zake, alipata kuona damu, na alipoona ile damu akawa concerned. Wapendwa, kijakazi ni mtu ambaye anadharaulika. Sitaki kwenda na hiyo direction, lakini huyu kijakazi alikuwa na solution, ndio akamwelekeza huyu mtu wa Mungu, kwa sababu alijua pamoja na huyu mtu, wapendwa, kuwa shujaa, kuwa na mamlaka, ule ukoma ambayo inaitwa lakini, ungeanza kukata vidole vyake, ungeanza kukata miguu yake, na hatimaye huyu mtu angekufa. Huyu mtu tena ushindi wake, mambo yake yote ya maana, angepoteza ushujaa wake, angepoteza mamlaka yake kwa sababu ya ukoma. Kijakazi alikuwa na suluhisho, na suluhisho la kijakazi, kijakazi ni mtu ambaye ameandikwa na Naaman, ni kama mtu hafai chochote, lakini kuna kitu huyu mtu alifaa. Alijua kitu kikubwa zaidi, kitu ambacho kingemletea Naaman ushindi zaidi kwa maisha yake, kwa kazi yake, kwa uongozi wake, kwa utawala wake. Kijakazi hakuwa na pesa, wapendwa. Ndio maana nakwambia, na huyu kijakazi alijua siri ambayo ni Mungu. Waweza kuwa leo una pesa, una viwango vya juu mpaka unafikiria haumhitaji Mungu. Wapendwa, lakini yako itakuua. Kijakazi pamoja na alikuwa kijakazi, alikuwa anamjua Mungu. Ndio maana katika hata ujakazi wake, pale ambapo alikuwa ametumwa kuwa kama mtumwa, kuwa kama kijakazi, alikuwa anatakiwa kuuliwa. Lakini kwa sababu alimjua Mungu, Mungu alitumia ile lakini ya yule shujaa kumuokoa huyu kijakazi, kwa sababu kijakazi alikuwa hauliwe. Wapendwa, yule alikuwa ni mtumwa, hakuwa na right yoyote, lakini kwa sababu alimjua Mungu, Mungu alitumia njia ambayo huyu kijakazi atakuwa salama na atamsaidia hata yule baba ambaye ana pesa, ambaye ana uwezo, lakini ana ukoma. Wapendwa, kumjua Mungu ni kitu wengi wanadharau. Ndio maana unaona yule kijakazi alikuwa na Mungu ndani, akaitwa kijakazi, lakini alikuwa na Mungu ndani. Wapendwa, wengi angedharauliwa kwa sababu ya hali yake kama kuwa kijakazi, lakini alikuwa na suluhisho. Hata leo waweza dharau Mungu, waweza dharau wokovu, lakini ngoja nikwambie wapendwa, huo wokovu ambao unaona ni kitu kidogo, huyo Yesu Kristo ambaye unasikia ananenwa nenwa, unaona kama sio kitu cha maana, hapo ndio wokovu wako huko. Wale watu wote walikuwa wanatembea na Naaman wasingeweza kumpa ushindi. Wapendwa, pesa zake zisingeweza kumpa ushindi, pesa zake zisingeweza kumletea uponyaji. Lakini aliposikia habari, huyu kijakazi akamwelekeza, hakudharau kile. Ikabidi barua iandikwe. Barua ilipoandikwa, ndio Naaman sasa akaanza kufuatilia. Hebu naomba tusome maandiko uone. Baada ya Naaman barua imeandikwa, akaenda kule, anataka kumwona mtumishi wa Mungu. Nafanya ujumbe kwa ufupi sana ili uelewe. Akawa anataka kumwona mtumishi wa Mungu. Unaposoma kwenye kitabu cha first, hiyo kitabu cha Second Kings 5 verse 9 inasema, basi Naaman akaja na farasi wake na magari, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Elisha ni mtumishi wa Mungu. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordan mara 7, na nyama ya mwili wako itarudi nawe utakuwa msafi. Sasa hapa ni Naamani ambaye ni kiongozi, ambaye ni mtu wa kiwango cha juu, ni mtu ambaye anaheshimika, anaenda kwa mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Elisha, kwa sababu Naaman alikuwa anatafuta uponyaji. Umeona suluhisho, lazima Mungu ahusike. Alipoenda pale, Elisha hakutoka nje eti aje kuongea na Naaman. Hapana, alimpa instructions. Wapendwa, siku ya leo tuna instructions. Watu wengi wanawaendea manabii. Hebu angalia, huyu Naaman alikuwa amemwendea nabii ambaye ni Elisha, lakini Elisha hakuenda kumwona Naaman. Elisha alipeana instructions. Zile instructions ndio neno la Mungu. Leo tunaweza kuwa hatumuoni Mungu, huyu Yesu haumuoni, lakini kuna instructions zake tayari amepeana kwa neno hili, kwa Biblia, ili unaposoma, ili unaposikia, ukachukue ile ukapokea uponyaji. Hebu sikiza, Elisha Hakuenda kumwona Naaman au kumwambia chochote. Lakini hebu angalia haya. Naye Elisha akampelekea mjumbe. Elisha amemtuma mjumbe. Kama vile leo Mungu amenituma kama mjumbe nikuletee habari yake ili upokee uponyaji. Angalia mstari wa 10. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordan mara 7 na nyama yako itarudi sawa. Aya, mstari wa 11. Lakini Naaman akakasirika, akaondoka, akasema, tazama nalidhania. Sasa angalia, Naaman kwa sababu alikuwa amezoea njia fulani. Sasa kuna vile alifikiri yule nabii atakuja kwake. Kuna vile, angalia, anasema nilidhani bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenyewe ukoma. Sasa angalia, kuna ile akili Naaman alikuwa nayo, hivyo ndio atapokea uponyaji. Kama vile wengi leo wanangoja uponyaji, lazima mtu anaamini, lazima niende kanisani, lazima niekelewe mkono, lazima niombewe, lazima nitabiliwe ili mambo yangu yawe sawa, lazima nipande madhabahu, lazima nipande mbegu ili Mungu asikie. Wapendwa, sisemi kwamba kumtolea Mungu ni vibaya, lakini kuna kitu nakwambia, sio lazima ufanye hayo. Wengi wamejifunga kwa akili zao. Hata Naaman aliposikia nabii wa Mungu ambaye ni Elisha ametumana ujumbe, amemtuma mjakazi wake, amemwambia nenda ukamwambie Naaman aende akajitumbukize kwenye mto Yordan. Kumbuka mto Yordan ni mto mchafu sana. Kwanza alikasirika akasema, huyu kwani ananiona vipi mpaka ananituma kwenye mto ambao ni mchafu? Hapa katika nchi yetu kuna mito mingi ambayo ina maji safi, lakini yule mtumishi wa Mungu alimwambia aende akajitumbukize Yordan. Akakasirika sana. Kitu cha pili, alifikiri kwamba Elisha atatoka nje amwekelee mkono kwenye ukoma mahali ambapo kuna vidonda ili apone, lakini Elisha hakutoka. Wapendwa, wengi wamengoja Mungu kwa njia zao. Kuna wengi wanangoja kuombewa. Hata we najua saizi unatafuta makanisa uombewe, unatafuta utabiliwe, unatafuta nabii kutoka Nigeria, unatafuta nabii ambaye atatoka Amerika. Labda unasema we ni Mwafrika, Waafrika wameniombea sijakuwa sawa, mimi nangoja mzungu. Umeombewa, mwingine ashaombewa na wazungu, anasema mimi sasa nitatafuta South Africa, nitatafuta Black American alete uponyaji. Lakini ngoja nikwambie, hivyo hivyo hata Naaman alikuwa anafikiria kama wewe, anafikiria Elisha atatoka nje amwekelee mkono, amsukume, amnenee, apone. Lakini Elisha hakufanya hivyo. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba Naaman alipona. Na njia alipona kwa njia gani? Naaman alikasirika sana kwanza. Wale wajakazi wake ambao walikuwa naye wakamwambia, jamani, huyu mtu wa Mungu hajakwambia jambo gumu, si ungeenda tu, hajakwambia jambo gumu. Leo Mungu hajakwambia jambo gumu. Mungu anakwambia tu uamini. Yesu anakwambia uamini, popote ulipo uamini. Wewe unajaribu kutafuta mara dhabihu ili upone. Yesu amesema amini tu utapokea uponyaji. Wewe unajaribu kujitesa kwenda makanisani, wengine mpaka wame give up, wanaenda kwa waganga kwa sababu wamejaribu kwa njia zao hazijafanyika. Hawa wajakazi wa Naaman wakamuadvise, wewe nenda tu jirushe vile umeambiwa, umepewa instruction. Siku ya leo umepewa instruction ya neno la Mungu. Wapendwa, si uzilisikize neno la Mungu. Mungu ameshaleta uponyaji. Mungu anasema yote yanawezekana kwa imani, kwa yeye anayeamini. Ndugu yangu, Yesu anatufundisha kuamini. Sasa Naaman wakati ambapo alitii akachukua hatua zake vile wajakazi wake wamemwambia na vile mtumishi wa Mungu alikuwa amemwambia, akaenda. Alipoenda akajitumbukiza pale ndani mara 7. Alipotoka alichomoka na uponyaji wake. Hata siku ya leo wapendwa, nimekuja kukwambia we ambaye unangoja mpaka pastor aje akuwekee mkono, inawezekana upone pasipo kuwekewa mkono. Inawezekana upone kwa kusikia instructions za Mungu. Hizi ninazokuambia siku ya leo ni instructions za Mungu. Wapendwa, waweza kuwa haunioni, waweza kuwa haunijui, sio mpaka unijue. Ukichukua hili neno, hata Elisha Hakukutana na Naaman. Wapendwa, na kuonyesha jinsi ambavyo you need to arise. Naaman aliarise vipi? Kwa kutii neno la Mungu. Wapendwa, aliweka mawazo yake kando, vile ambavyo alikuwa anangoja. Kwanza anangojea mtumishi wa Mungu aje amshike. Mtumishi wa Mungu Elisha asingetoka nje, wala hakutoka nje, wala hakuhusika. Leo Mungu amepeana instruction ya neno lake. Katika kuamini hili neno, ndugu, utapokea uponyaji. Katika kuamini hili neno, maisha yako yatabadilika. Wapendwa, nimekuja kukwambia arise and shine. Isaiah chapter 60 verse 1. Arise and shine. Amka uangaze, ondoka uangaze. My friend, simama, wacha kusema siwezi, wacha kusema sikusoma, wacha kusema haiwezekani, wacha kusema ugonjwa unanilemea. Amka. Mungu anasema amka. Kumbuka wapendwa, wakati unachukua hatua ya imani, wapendwa, utaona ukuu wa Mungu. Naaman akaenda akajitumbukiza kulingana na instructions za Mungu, mtumishi wa Mungu. Naaman akapona. Hebu tusome andiko uone. Tunaposoma tunaona sasa Naaman, Biblia inasema kwenye mstari wa 14 inasema ndipo akashuka akajichovya mara saba katika Yordan, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Hebu angalia sasa, Naaman amepokea uponyaji kwa sababu ametii. Uponyaji wake umefanyika sio vile ambavyo alitarajia. Alikuwa anatarajia atawekewa mkono ndio awe sawa, lakini mtumishi wa Mungu Elisha hakutoka nje, alipeana tu instructions. Ndio hizi instructions Mungu amenipa leo. Ukisikiza hili neno, uamini Mungu kwa hiyo hali yako na uchukue hatua, utapokea uponyaji. Arise and shine. Ashangalia Naaman alipoenda akapona. Angalia mstari wa 15 unasema akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote, akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli, basi nakuomba upokee mbaraka. Sasa hapa Naaman tayari amepona, amepona kabisa. Akamrudia mtumishi wa Mungu, anamwambia amemletea vitu. Alikuwa amemletea pesa, amemletea mali, yani kusema shukurani, amemletea vitu. Elisha akakataa. Na hapa ndio nataka nikwambie, hebu angalia, Naaman ameponywa. Mungu anatufundisha kwamba uponyaji kwake ni bure. Nashangaa sana ninapoona leo makanisani, Mungu asaidie hata wale ambao wanajiita watumishi wa Mungu, ambao wanalipisha watu pesa eti wapone, eti panda madhabahu ili afya yako iwe sawa, unahitaji shilingi fulani na fulani. Hao ni waongo, hao ni makono wapendwa. Wanakuitisha na hata ni kabla hata hujapona, hakuna kitu kimekufanyikia. Watumishi wa leo, people are so funny. Ni uongo na ni vituko. Ukitaka kuelewa zaidi about the false prophets, enda usome Biblia, enda uangalie hizi episode za false prophets. Iko kabisa, ukitafuta kwenye YouTube utapata. Utaandika tu Revelation Mission Church, utapata hayo mafundisho yote. Sasa angalia, Naaman amepona kabisa, ameletea mtumishi wa Mungu vitu. Mtumishi wa Mungu akavikataa. Kwa sababu hapa tunafundishwa kwamba uponyaji ni bure. Uponyaji haulipiwi. Uponyaji hauhitaji pesa. Uponyaji unahitaji imani na kutii. Ndio maana unaona Naaman alitii instructions, akaenda akafanya kile Mungu alisema. Wapendwa, ndani ya moyo wako hata leo bado unajua, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima. Wewe bado uko katika hiyo hali, haujai kumwamini Yesu, haujai kuokoka. Una expect aje kupokea uponyaji wako? Una expect aje mambo yako kuwa sawa? Wapendwa, haya, mwingine huko kanisani ameokoka lakini haamini Mungu, haamini Mungu juu ya maisha yake, haamini Mungu juu ya kupata kazi, haamini Mungu juu ya afya. Wapendwa, that is a problem. Fuata instructions za Mungu, kuwa na imani.
Faith comes by hearing and hearing by the word of God. Huyu Naaman alipofuata na akaamini, akapona, akawa sawa kama mtoto. Kwa hivyo wapendwa, nimekuja nikwambie siku ya leo kwa hii episode, uokovu, uponyaji na ushindi wa hiyo hali, huo ukoma ambao unapitia. Sijui ukoma ni hali gani ile ngumu unapitia. Mwamini Mungu, kuwa na imani kwa Mungu na Mungu atakusaidia, Mungu atakuponya, Mungu atakuinua. Usikimbilie watu, usikimbilie misaada ya watu wapendwa. Fuata instruction. Unaona yule kijakazi alimpa Naaman instruction akimwelekeza kwa mambo ya Mungu. Naye alipofika pale Elisha akapeana instruction za Naaman kufanya ili afikie pale, afikie uponyaji. Kunazo instruction ambazo Mungu waga anapeana kwa ajili ya uponyaji wako, na ni hii: kutii na kumwamini. Kutii na kuamini. Mungu akubariki sana. Tuonane kwa episode 4 and God bless you. Mungu akutende mema. Amen.